Na ni neema ambayo ya kutuongeza, kupanuliwa mipaka, ya kutoka viwango fulani kwenda viwango vingine zaidi. Ni mwaka wa kuenea, ni mwaka wa kuenea. Sasa siku yetu ya kwanza tutakwenda kujifunza nguvu ya kuenea, nguvu ya kuenea, nguvu ya kuenea. Na tutasoma kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza, kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Maandiko yanasema, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye, lakini Ruth akaambatana naye, lakini Ruth akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe, umfuate shemeji yako. Naye Ruthi akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nawe, na hapo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Mstari wa 19. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa sababu kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyo si Naomi ambaye akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mama machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthi Moabu mkwewe, ambaye walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na semina yetu ndani ya wakati wote ambao tutakuwa tukijifunza, tutajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa nini tuenee? Jambo la pili, nguvu ipi ambayo inatusaidia kuenea? Na jambo la tatu, kaa mahali ambapo utaipata nguvu ya kutusaidia kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia ya kimungu kwa viumbe vya kukua kutoka hatua kwenda hatua.
Hiyo ni asili ya kimungu, na nimekuwa nikifundisha kuonyesha ambavyo Mungu ni chachu ya mabadiliko. Kwa nini ni chachu ya mabadiliko? Kwa sababu ni mapenzi ya, ni mapenzi ya, ni asili ya. Tutaona aliyekuwa tasa anazaa, aliyekuwa mnyonge anaheshimishwa, aliyekuwa amekufa anafufuliwa, aliyekuwa na njaa anashibishwa, aliyekuwa na huzuni anafurahishwa. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia, ni asili ya Mungu. Tumesoma habari za mtu mmoja aliyeitwa Ruth. Naomba tumwangalie Ruth. Alikuwa ni Moabu, ni mtu wa Moabu ambaye aliolewa na mmoja kati ya watoto wa Elimelech. Wakati Bethlehemu kulikuwa na njaa kali, Elimelech na mkewe wakaondoka kutoka Bethlehemu wakakimbilia Moabu kwa ajili ya kujitafutia, lakini kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Waliondoka Elimelech, mkewe Naomi na watoto wake wawili wa kiume. Wa kwanza alikuwa anaitwa Maloni na wa pili aliitwa Kilioni. Wakati wako Moabu, nchi ya ugeni, maandiko yanatuonyesha kwamba Elimelech na watoto wake wawili wa kiume wakafariki. Wakati watoto wake wanafariki, tayari walikuwa na wake wa Kimoabu. Mmoja kati yao aliitwa Ruth na wa pili aliitwa Orpa. Maandiko yanasema wakafariki. Ikawa ni kikao cha Naomi na wakwe wawili. Naomi akawaambia, sasa ondokeni, rudini nyumbani, maana hata mimi sasa wakati wangu wa kuwekwa hapa umekwisha, wacha nirudi nyumbani, maana nimesikia kwamba Mungu amewajilia watu wake. Kwa Ruth akawa na safari ya kurudi wapi? Kurudi Bethlehemu. Wakamwambia, hatutaweza kukuacha. Naona bibi Naomi akamwambia Ruth na Orpa, akamwambia imewapasa mniache. Kwa nini? Kwa sababu mimi na ninyi tuliungana kwa sababu ya uzao wangu, kwa sababu ya ndoa. Sasa ndoa haipo, kwa hiyo haitawezekana tena mimi kuambatana nanyi, mimi kuwa pamoja na ninyi. Kwa hiyo ondokeni, kilichotuunganisha tayari kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, acha nikueleze, kuna mambo na nyakati mimi mambo na vitu ambavyo unaweza ukaviwaza, unaweza ukavifikiri, ukaona kwamba hapo ndipo ambapo yamkini patatokea mlango wa baraka yako, lakini isiwe ndiyo mpango wa Mungu, isiwe ndiyo mawazo ya Mungu, isiwe ndiyo kusudi la Mungu. Ambapo akili yako imefika mwisho, ndipo ambapo Mungu huwa anaanzia.
Yes, amen. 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 Amen.
Kwa hiyo huna sababu ya kukata tamaa, lakini iko nguvu ya kukusaidia kuenea.
Kwa nini? Kwa sababu magumu na matatizo, changamoto na vingamizi, uadui na upinzani si kipimo cha wewe kuenea, ila ni dalili za ushindi wa kuenea kwako.
Yes, amen.
Sikia, katikati ya Naomi, Ruthi na Orpa kulikuwa na kusudi na Mungu. Halo, halo, kulikuwa na kusudi la nani?
Amen. Amen.
La Mungu. Wakamjibu kwamba no, tutakwenda huko. Akawaambia hapana, mimi ni mzee, siwezi kufanya hivi. Akasema no, hata kama ni kisai, siwezi ukasubiri mtoto wangu kurithi, maana kulikuwa na utamaduni wa kurithi. Sema hiyo haiwezekani, hamwezi mkarithi, hamwezi mkasubiri, ninyi ondokeni rudini. Orpa akambusu mkwewe no, akarudi, lakini Ruthi akamwambia maneno ya Ruthi ni hayo, afanye nao. Anamwambia mkwewe kwamba no, don't tell me kukuacha wewe, hapana, siwezi nikukuacha, maana kilichoniunganisha mimi na wewe sio ndoa wala sio mume. Kuna kitu cha tofauti ambacho kimeniunganisha kati yangu mimi na wewe.
Amen.
Halo, halo, yaani kuna kitu, kuna jambo ambalo limetufungamanisha, yaani katikati yangu mimi na wewe kuna mpango wa Mungu, kuna mpango wa Mungu, kuna jambo la kuenea,
Amen. Amen.
yaani kuna ajenda ya Mungu ya kuenea. Wakati anajibu haya, Ruthi kwa mkwewe Naomi amefiwa. Wacha nikueleze sasa magumu ambayo alikuwa anapitia Ruthi. Unaweza kusema na mimi napitia magumu, lakini wacha ajenda ya Mungu ya kufanya wewe kuzidishwa, ajenda ya Mungu kufanya wewe kutawala, kutamalaki, haizuiliwi na magumu unayopitia, haizuiliwi na changamoto ambazo unaziona.
Amen. Amen.
Hapana, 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 sio ajenda ya Mungu. Ruthi alikuwa ni mfiwa, hana mume. Moja, mbili, alikuwa anaiacha miungu ya kwao, anakwenda kwa miungu ya ugeni. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka ameolewa na Myahudi. Myahudi ana Jehova wake. Ruthi ana miungu ya kwao ya Moabu. Ruthi anadiriki kuacha miungu ya kwao, anaenda kwa Mungu mgeni. Mungu amemsikia kwa mume wake, amemsikia kwa mkwewe, amemsikia kwa ndugu wake, anafuatana naye. Lakini pia jambo la tatu, Ruthi anaacha familia ya kwao, hajakuwa hana boni ya ndoa tena bado. Ruthi anawaacha baba yake na mama yake, anaambatana na Naomi, si mume, si shemeji ambaye yamkini anaweza akamrithi akawa mume. Hapana, anawacha ndugu zake, anaambatana na mtu wa ugeni, yaani mtu ambaye si wa kabila lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo jingine, Ruthi anaacha nchi ya kwao, nchi ambayo ina umiliki wake, ana urithi kwa familia yake, anaachana huko, anaenda kwenye nchi ya ugeni. Lakini pia Ruthi anajisacrifice, anajiachilia mikononi mwa Mungu wa Naomi. Anasema kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, asijue ataendaje kuishi kule. Kutawala, I mean kuenea, kunahitaji imani. Mwambie jirani yako imani.
Amen.
Bado mwambie imani.
Amen.
Hakuhitaji mwonekano wake, hakuhitaji mazingira yako, hakuhitaji sana maandalizi yako ya mwili, kunahitajika sana maandalizi yako ya rohoni na maombi na ya imani ili kuenea. Halo, halo. Kwa hiyo anatoka anaambatana na Ruthi, mambo mawili ya msingi ya kamati. Anamwambia mkwe Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Moja, mbili, anamwambia na watu wako watakuwa watu wangu. Tatu, anamwambia utakapokufa nami nitakufuata salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokufa nami nitakufa, sitokuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitokuacha, sitokuwa. Kwa nini Ruth anaambatana na Naomi? Kwa sababu ndani ya Naomi ndipo ambapo palikuwa na nguvu ya kuenea kwa nani? Kwa Ruth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaye mchungaji? Halo, halo, unaye mchungaji?
Amen.
Unajua kuna nini ndani yake kwa ajili yako? Unajua Mungu ameweka nini ndani yake kwa ajili yako? Hapo ndipo kuna nguvu yako ya kuenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anamtumia yeye kwa ajili yako. Maadamu wewe uko chini yake, maadamu wewe uko chini ya Mungu kwa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomi hakaonekana kama mtu wa maana, lakini ndani Mungu alificha kitu fulani ambacho ni hichi. Naomi ndo alikuwa mwenyeji wa Mungu ambaye Ruth alisema atafuatana nao. Ndani ya Naomi ndo kulikuwa na utambulisho wa Mungu Jehova kwa Ruth. Kwa hiyo kama Naomi hadi Ruth angeachana na Naomi, ikimisha hasingeendelea kupokea nguvu ya Mungu Jehova katika maisha yake, labda kama Mungu angetumia njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo ndio njia ambayo ilikuwa imefunuliwa kwa nani? Kwa Ruth. Sasa njoo kwa Ruth. Kwa nini nakueleza Ruth? Kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake watatu ndani ya Biblia ambao walitumika katika uzao wa Yesu. Na ni moja kati ya wanawake watatu ambao walitumika ndani ya uzao wa Yesu. Sawa, akiwemo Ruth, akiwemo Rahabu, akiwemo Tamari. Tumwangalie Ruth. Huyu hakuwa Myahudi, lakini moja kati ya mabibi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja kati ya mabibi wa nani? Alo. Akaondoka Ruthi Naomi, wakaingia Bethlehem. Wamefika pale, huyu Naomi akaenda shambani kwa Boaz. Naomi, taratibu za Kiyahudi zikaendelea. Boaz akamwoa nani? Ruthi. Ruthi alikwenda shambani kwa nani? Kwa Boaz. Taratibu za Kiyahudi za kurithi mke, Ruthi akarithiwa na Boaz. Boaz alipokaa na kuishi na Ruthi, wakazaa mtoto anaitwa Obedi. Ukiendelea utakuta Obedi alikuwa ni babu kama sio babu, babu wa nani? Wa Yese. Yese Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi nani?
Sema.
Sulemani. Mpaka tunapata kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampata nani? Yesu. Kuna yani wanaendea kutoka kwa Ruthi, tunaona kuenea kunaendelea. Hakukomi kwa nani? Kwa Boaz. Hakukomi kwa Elimeleki aliyekufa. Hakukomi kwa ajili nani? Kilioni au Maloni. Hapana, mpango wa Mungu wa kuenea hautengenezwi na mazingira ya kawaida. Ukimuuliza Naomi kwamba nini ambacho kingeweza kutokea, hawezi kukujibu. Lakini alikufa. Lakini leo tunatangaza habari za ukombozi, lakini ukombozi kuna wababa walioubeba, ambao mmoja wapo ni Ruth. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona ambavyo katikati ya mazingira magumu, yalikuwa mazingira magumu, mazingira ambayo hayahesabiki, mazingira ya aibu, fedheha. Haujui mpaka huyu Ruth anaolewa na wanaona watoto wa Elimeleki, hawajui walidhihakiwa kwao kwa namna gani. Bado alikufa, bado alibaki njaa, lakini anasema Mungu wako atakuwa Mungu wako, watu wako atakuwa watu wako.
Haangalii mazingira ambayo anayapitia, lakini alilala katika hayo mambo, akasema no, siwezi nikamwacha Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu ndiye ambaye ana nguvu ya kuenea. Siwezi kumwacha.
Amen.
Nataka kuenea, nataka kuzidishwa, nataka kuongezeka, nitoke hapa niende pale, nitoke pale niende pale, nitoke pale niende pale, jina langu nitoke hapa niende pale, kanisa itoke hapa niende pale, biashara itoke hapa niende pale, afya itoke viwango hivi iende viwango vile, huduma itoke hapa iende pale. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu, ya nguvu, na hiyo nguvu iko ndani ya Mungu. Mwambie jirani yako kesimisha. Nini kati ya hivi vitu ambavyo unaviangalia? Unaangalia kushindwa kulingana na magumu ambayo unapitia, au unaangalia neno la kinabii ambalo linaachiliwa kwamba ni mwaka wako wa ufanyaje, wa kuenea? Kama unaliangalia neno, ikibidi unamwangalia aliyeachilia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameliachilia na Mungu ameliachilia kwa mtumishi wake kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hilo neno limefanyika kwa maisha yako? Kwa sababu ndipo utaanza kuona matokeo. Maandiko yanasema ulituma neno lake na kututoa katika maangamizo yetu. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Alisema ulituma neno lake na kututoa katika maangamizo yetu. Niko hapo kueleza kwamba iko nguvu ya kuenea,
Amen.
iko nguvu ya kuenea. Usidhani kwamba ulipopokea ujumbe au neno hili ukafikiria kwamba utatumia sana akili zako, unafikiri kwamba utazuiliwa, unafikiri kwamba yatatokea magumu ambayo yanaweza yasikufikishe pale ambapo Mungu atakufikia. Hapana, iko nguvu. Hebu angalia msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia Musa kwamba tazama watu wanalipwa na nyoka. Nyoka inamaliza watu. Hebu tengeneza nyoka wa shaba, muinue juu. Kila aliyemwona nyoka wa jangwani ainuapo kichwa macho na kutazama na kuona nyoka wa shaba atafanya nini? Atatoka. Inua. Una nini? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nguvu ya kuenea. Unaona mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Unaona neema ya kuenea. Unaona nini? Maana kuna wengine walipokea wakalala, adui akaja akapanda nini? Magugu. Wengine wakalisikia wakafikiri la fulani sio la kwangu, kwa sababu historia kwetu ni kama vile, ni kama vile, ni kama vile, ni vile tu hujui tu, ni vile tu. No, Mungu ameanajua historia kwenu. That's why ameleta ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alituma neno, alisema katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 11, alisema kama vile mvua inyeshavyo ardhi.
Yeah.
Alisema kama vile mvua inyeshavyo ardhi, hunyesha na kuchipusha nchi, ndivyo lilivyo neno la litokalo katika kinywa cha halitarudi bure, litanena, litatenda, litadhihirisha.
Amen.
Iko nguvu ya kuenea, iko nguvu ya kuenea.
Amen. Amen.
Yuko Mungu ndani yako mwenye nguvu ambaye anakusaidia kutoka viwango kwenda viwango, kutoka hatua kwenda hatua. Anza kutamani kutoka mahali kwenda mahali. Tamani, mwambie Mungu, no, hapana, iko nguvu, iko nguvu nayo ikizunguka ya kuisaidia Bwana.
Amen.
Mungu akamwambia Yoshua 1 kuanzia na 5 kwenda mpaka asema uwe hodari na moyo mkuu, maana ni wewe utakayewarithisha watu wa nchi. Msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnaenda kumiliki alafu mnaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mnaenda kumiliki alafu mnaenda. Huwezi ukaenea hujamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukaenea unajua kuna kumiliki, nimemiliki mita 50 kwa 50, sio hivyo? Lakini Mungu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaeneaje? Kuongeza ku expand territories. Una expand mipaka.
Unaeneaje? Habari zako zinasikika zaidi ya mipaka mtarajia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaeneaje? Unasababisha positive impact kwa watu. Unaeneaje? Watu wanaiona neema ya kimungu ambayo umeita ndani yako. Kwa nguvu ya kuenea ipo, ipo.
Amen. Amen.
Utasemaje mwana wa Mungu? Utasema nini? Kama Ruthi ambaye hakuwa Myahudi, lakini Mungu wa Wayahudi alitumia akaleta kizazi cha ushindi katika maisha ya mwanadamu dunia. Wewe mwana wa Mungu, anasema wote waliompokea Kristo, Mungu amewapa uwezo wa kufika watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale walioamini jina lao, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa nyama, bali kwa Mungu. John 1:12. Yohana 1:12 alisema haya ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanatembea kwa kalenda ya Mungu, wanatembea kwa jina ya Mungu, wanatembea kwa nguvu ya nani? Alisema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, halafu mtakuwa mashahidi wangu. Mimi sikuenea,
Amen.
mimi sikuenea.
Amen.
Haujaenea, haujapokea nguvu. Haujaenea, haujapokea uweza. Tembea na uwezo wa Mungu jioni ya leo. Tembea na viwango vipya, tembea na nguvu, tembea na uweza.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu iko na wewe. Anza kufuta historia ya zamani, anza kufuta, toa, toa. Huwezi jua majira yako, huwezi jua wakati umewadia, huwezi jua ajenda. Wow, the bell has rung. Naye wote nini tunasema kengele imefanyaje? Imelia, mbiu inapigwa, ipo nguvu kwa ajili yako ya kuenea. Lazima uenee. Mungu hajatupatia utukufu kama hujaenea.
Amen.
So let me tell you kwamba kuenea is not your own agenda.
Yes.
Eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kuenea sio ajenda yako, ni ajenda ya Mungu ndani yako, ni ajenda ya Mungu ndani yako.
Amen.
Leo tunazungumza Ruthi kwa sababu ameenea. Hivi unajua Ruthi ameenea?
Yes.
Eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo kwenye Biblia, maandiko ya Yesu akasema kwamba huyu jina lake litafanyeje? Litazungumzwa kila mahali. Alafu Injili itafanyeje? Itahubiriwa. Kwa sababu alifanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekupa neema ya kuenea. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Ahadi ya Mungu kwako sio bure. Ahadi ya Mungu katika maisha yako sio bure. Mungu alikunyanyua, Mungu anakuinua, Mungu anakutoa hapo, Mungu anakupeleka mahali, Mungu anakupeleka mahali.
Amen.
Mungu anataka afute historia yako, anatengeneza historia mpya, anatengeneza viwango vipya. Mungu anaona ameweka watu nyuma yako. Oh my God.
Amen.
Mungu ameweka watu nyuma yako. Mungu ameweka watu nyuma yako ambao watasimama na kutukuza Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
That's why usiwe binafsi, usiwe binafsi. Unafikiri unasema, "Ah, basi tu utaishi hivi na Mungu hataki uishi unavyoweza, anataka uishi watu wengine wamtukuze kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ambapo ndipo ambapo tumekosea sana watu wa Mungu, tumekosea sana. Kuna portion kwa ajili ya, lakini Mungu analeta portion kwa ajili ya familia yako zaidi, analeta portion kwa ajili ya watu wanaokuzunguka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo tunatoka utukufu kwa nani? Utukufu ni kiwango kimoja, wala kiwango cha level fulani. Kiwango cha pili ni kiwango cha level ya pili, sio ya kwanza. Bado unielewa? Mungu anakupa mwenyewe. Umefungua kampuni, una branch nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unahubiri kanisa, sasa unakwenda redioni, sasa uko kwenye mitandao ya kijamii, sasa umefika mahali ulikuwa na wateja wawili, sasa umekuwa wateja 10.
Maana Mungu amekupa nini? Viwango vipya vya kufanyaje? Vya kuenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So unawaza nini? Je, unawaza nini? Nini ambacho unawaza? Kile ambacho kipo kwenye ufahamu wako ndicho ambacho kitakuwa maisha yako. Bado, bado, bado.
Amen.
Kile ambacho kipo ndani ya ufahamu wako ndio jumla ya maisha yako. Hautokula zaidi ya unachokifikiri, hautoenea zaidi ya unachokifikiri,
Wow.
hautatembea zaidi ya unachokifikiri. Ni mtu ambaye anasema nitatoka hapa nitakwenda mahali fulani, akili yake inawaza kutoka hatua moja aliyopanga kwenda hatua pili aliyopanga. Natoka hapa na kwenda wapi? Kazini. Ni mafahamu wake, mfahamu wake umewaza kutoka pale nyumbani kwenda wapi? Kazini kwake, si ndivyo? Hawezi akazidi zaidi ya kazini, ni ngumu. Labda kama atabadilisha tena nini mawazo. Bado namaanisha hivi, umetoka hapa kwenda mbele, ni ngumu kusikia ulikuwa wapi airport. Halo, ni ngumu kusikia ulikuwa wapi airport.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mind yako iliseti nini toka hapa niende wapi? Mjini. Tukikuta airport tutajua kuna wazo jipya limeingia wapi.
Yes, okay.
Kwa hiyo hata kuwaza upya, anza kuwaza upya wapi Mungu alimpeleka. Mungu anakupeleka ndio uwaze. Usiwaze hapa ambapo kuna maumivu, usiwaze hapa ambapo kuna machozi, usiwaze hapa ambapo kuna magumu. Waza huko ambako Mungu anakupeleka. Ukiwaza kwenye machozi utaangukia kwenye machozi. Kuna mahali Mungu anasema kwenye Biblia kwamba kwenye kitabu cha Ezekiel anasema kwamba inuka, usiendelee kugagaa katika nini, kwenye damu yako.
Yes.
Inuka. Haitusaidii kuendelea kukaa katika machozi yako, ila itakusaidia kusimama na kwenda ambapo Mungu anataka. Mwambie jirani yako, mwaka wangu wa kuenea.
Mwaka wangu.
Mwambie ni mwaka wangu wa kuenea.
Mwaka wangu.
Mwambie ni mimi ninaenea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameachilia nguvu yake juu yako. Mimi nataka utoke hapo. Utoke hapo unawaza. Utoke hapo unafikiri kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya mipango yako. Usema kwamba jisemee moyoni mwako kwamba no, Mungu ameweka nguvu tena juu yangu. Mungu ameweka nguvu juu yangu. Mungu ameweka nguvu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani toka unawaza kwamba no, iko nguvu juu yangu.
Amen.
Ukisahau sema iko nguvu juu yangu ya mabadiliko, tena mabadiliko chanya.
Amen.
Iko nguvu toka unawaza, kama utasahau kula itakuwa ni nzuri sana kwa siku moja. Usisahau kwamba iko nguvu ya mabadiliko, iko nguvu ya kuenea hapo Mungu tayari ameweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko anasema kila alikopita Mungu alitenda,
Amen.
alitenda eh?
Amen.
Kila alikopita Yesu alitenda nini? Isaya anasemaje? Roho wa Bwana Mungu yu juu,
Yeah.
amenipaka nifanye nini? Nilete mabadiliko. Mungu amenipaka mafuta nilete mabadiliko. Yesu akatembea na ufahamu kwamba Roho wa Bwana, Roho wa nguvu, Roho wa mabadiliko, Roho wa uponyaji, Roho wa kufufua, Roho wa kuenea yuko juu yangu. Kwa hiyo haikuwa maajabu kumwona Lazaro amefanyaje. Halo, halo, haikuwa maajabu kuona Lazaro amefanyaje, amefufuka.
Amen. Amen.
Eh? Ilikuwa maajabu kuona viziwi unasikia. Nakuuliza, kwa wanadamu ni maajabu, si ndivyo? Lakini alipo Roho wa Mungu huwa kuna mtikisiko, huwa kuna tetemeko, huwa kuna nguvu ya kuenea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu tayari anayo hiyo ajenda juu yako, juu ya kanisa lake la ya kuenea. Mungu anayo hiyo ajenda. Mungu anayo hiyo ajenda kwa ajili yako.
Mungu ameibeba hiyo ajenda. Mungu anataka akupe kuenea. Mungu anataka alipe kanisa lake kuenea. Mungu anataka akusogeze, akupeleke viwango vingine. Mungu anataka akuondoe kwenye mipaka ya awali, akupeleke kwenye mipaka mipya, mipaka mikubwa zaidi. Lakini kwa nguvu ambayo iko juu yako, toka hapa unasema Mungu, hapana, nimegundua leo iko nguvu juu yako.
Amen. Amen.
Haijalishi ni shemasi, haijalishi mzee wa kanisa, haijalishi umeokoka leo au umeokoka sasa hivi, iko nguvu ya Mungu ya ajabu juu yako ya mabadiliko, ya kuenea. Tembea kwenye mabadiliko kwenye ndoa yako, tembea kwenye mabadiliko kwenye masomo yako, tembea kwenye mabadiliko kwenye hatima yako, tembea kwenye mabadiliko kwenye afya yako. Mungu aachilie mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona nini? Roho wa Bwana Mungu yu juu. Hey. Halo? Halo? Maana yake aliyekusudiwa ni nini? Si nimepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna kaka zake Daudi wakaletwa mbele ya Samueli. Hawapakwa mafuta. Mungu hakuna agenda naye. Hakuna alikuwa anamtafuta nani? Daudi. Yaani Roho wa Bwana yu juu yako. Kwa nini? Anasema kaeni mpaka mtakapopokea nini? Uwezo utokao juu. Mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu. Matendo Mitume 1 na nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mungu anataka uwe sauti zaidi. Mungu anataka uwe kielelezo. Mungu anataka uwe nuru. Mungu anataka uwe nuru, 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 chumvi ya ulimwengu. Haipo chumvi, haipo nuru kama hakuna nguvu ya kusaidia kwa chumvi au nuru kwa ajili ya ulimwengu. Ipokee nguvu ya Mungu jioni ya leo.
Amen.
Pokea uwezo usio kwa kawaida.
Amen.
Tembea kwenye viwango vipya vya karama, vipawa na huduma.
Amen.
Tembea kwenye amani ya ajabu kwenye familia yako. Tembea kwenye kibali cha ajabu kwa kazi za mikono yako. Mungu akupe kutofautishwa. Mungu akupe kibali cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekukubali.
Amen.
Amekukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jicho la Mungu sio jicho la wanadamu. Jicho la Mungu sio jicho la nani? La wanadamu. Walikuwepo kaka zake na Daudi, walikuwa na nguvu. Kulikuwa kuna mfalme ambaye hana taaluma ya kijeshi kipindi na mpaka sasa hivi hawezi kuwa waziri mkuu Israeli, sio komando. Hawezi kuwa kiongozi mkuu Israeli, haujui vita, haiwezekani. Wakaangalia wakasema, katika nyumba ya Yese wapo wapiganaji. Kumbuka hata kipindi Daudi amekwenda kupigana na Goliathi, kaka zake na Daudi alimwambia, Waamaleki walikuwa wanajeshi, walikuwa wanajeshi. Kwa walikuwepo watu ambao ni wanajeshi wa nyumba ya Yese, lakini Mungu akawakataa, akamkubali Daudi. Alafu Daudi sasa amefika mbele ya Sauli. Daudi anaanza kujinadi sifa za kijeshi, kwa sababu aliyetakiwa ni mwanajeshi. Unaanza kupambana, don't tell us miracle. Unatuambiaje miracle? Mungu anamuaje? Tuambie sifa. Ana sasa nimemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni chini, ni mbinu za kijeshi, ni ushindi mapigano. Sasa ni pigana, si ni pigana na maadui, ni pigana sasa wanajeshi yanaangaza. Sasa kwa kuwa umeonekana ni mwanajeshi, sasa nikufike silaha za kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hatakubali. Kwa hiyo Mungu amekubali. Mungu anakupa neema. Mungu atembea na wewe kwa viwango vipi? Toka na mawazo haya, toka na imani hiyo kwamba hapana, mimi si kama watu, mimi ndiye niliyekubaliwa, mimi ndiye source ya mabadiliko, maana Roho wa Bwana Mungu yu juu. Halo, tunaye Roho wa Mungu. Maandiko yanasema alipo Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru.
It means kwamba unaye Roho wa Mungu, leta mabadiliko. Tuone neema ya tofauti, tuone nguvu ya tofauti, tuone huduma ya tofauti, tuone utendaji kazi wa karama kwa namna ya tofauti, tuone jina la Roho ndani yako la tofauti, tuone kibali cha ajabu cha kimungu kazini kwako cha tofauti. Kwa nini? Kwa sababu neema, nguvu inataka kuenea iko juu yako. Thank you.
Amen.